Ya Citizen kutoka eneo la Nasho, Rwanda.
Wanachama wa muungano wa wafanyabiashara na wamiliki wa viwanda KNCCI kutoka eneo la Magharibi wanalalamikia ushuru wa juu unaotozwa bidhaa wanapovuka kutoka kaunti moja hadi nyingine.
Malalamiko kuhusu ushuru wa juu wa biashara yaliibuka katika kongamano lililoleta pamoja viongozi wanachama wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry kutoka eneo la Magharibi ikiwemo Kakamega, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia na Busia. Mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara na viwanda kutoka eneo la Trans Nzoia, Martin Waliaula, ameitaka serikali kuwazingatia wafanyabiashara wadogo wadogo kwa kuwapa leseni moja ya kuhudumu ili kuzuia utozwaji ushuru kutoka kaunti moja hadi nyingine.
Mambo ya intercounty trading na mambo ya single business permit inaumiza wafanyabiashara sana. Mtu akitoa bidhaa yake Busia apeleke Kakamega, apeleke mpaka Kisumu, anakuwa taxed na hiyo mambo ya anakuwa taxed na kila kaunti. Imeleta kizungumkuti kubwa sana.
Kadhalika, Waliaula ametaka vikwazo vya kibiashara mpakani vitatuliwe.
Mambo ya easy of doing business on cross border lazima pia imarishwe, na hiyo ndio sababu moja na sababu kadhaa ambayo inafanya kwamba Bwana Richard Ngatia katika uongozi wake amekuwa na mwelekeo wa kuangalia mashinani na kuangalia counties zinanawiri katika mpango huo.
Naye mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara Busia, Silvanus Abungu, amesisitiza umuhimu wa serikali kujadiliana na wafanyabiashara ili kuondoa baadhi ya sheria zinazohujumu kunawiri kwa biashara nyingi kutokana na ushuru.
We are trying to appeal to the national government, appeal to KRA, the taxman, to harmonize taxation. And Parliament should come up with a bill that will enhance harmonization of taxes in all counties.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Watu.